You see, France.
France. Naam.
Lakini sasa ukipata World Cup haina, iko tu Kenya na Tanzania na Lesotho na Uganda.
Iko na Kenya na Tanzania na Uganda.
So napata iko boring.
Naam. Ehe.
Yeah. So the teams zisipokuwa hapo, St. Anthony's hawako, Agai hawako, Musingu hatuko, and many other schools, and Jobo hawako. Unapata kwamba yeah, itachezwa but it will not be very competitive, na fans wanataka wajienjoy.
Haitaleta ladha.
They have a role they play. So mimi nikusema tu kweli, mwaka huu maybe hauko kwetu wetu, na maybe Mungu ana sababu zake. Yeah, huwezi jua ni kwa nini. You can't force. Accept and move on. Ah.
Na nauliza kuna uwezekano manake.
Uwezekano si mimi mwamuzi.
Naam.
Yeah, because I've told you mimi I don't make such decisions. Nobody has told me such a thing. They have not written any letter, but I know there are discussions going on. I'm told they are in the Senate. Sasa kuna mkutano itakuwa on 28th wa kuangalia budget.
Naam.
Those things revolve around money. Kuangalia budget ya kupeleka hizo team nationals. So si rahisi vile wanafikiria. Ah.
Na kuna samahani sana kwa kuhusisha na propaganda. Kuna propaganda ambayo inasema kwamba Dedona ambaye aliweza kuhakikisha kwamba ana fund michuano hii kidogo, anasema kwamba hela ambazo alipeana zinatosha kuhakikisha kwamba shule mbili angalau katika kila kanda inawakilisha katika kitengo cha kitaifa. Je, ni sawa na propaganda hizo?
Unajua fans wataanzisha gumzo, wakuwe actors, alafu hata kwa hiyo gumzo waconclude, wamalize hiyo story wenyewe.
Gumzo? Naam.
Yeah. Because KCB is a top government entity. Yeah, a very serious entrepreneur. If they want to communicate, hata utaona kwa wall yao ama kwa platform zao wakiongea.
Platforms.
So fans will always want to get information from this place and they will even force an issue which is not there. Sasa mimi naona kwamba fans ndio wanaongea hizi maneno mengi haya wakijaribu kuleta jina la KCB. KCB hawajaongeako na mtu kuhusu hiyo maneno. How they will withdraw the sponsorship, they will want Musingu to be there by force. It is not KCB. It is stakeholders who are watching the matches. People who run these games. The KSSA, alafu kuna politicians kama Khalwale Boni niliona aliweka kwa nini yake, ukurasa wake wa Facebook.
Ukurasa wake. Naam.
Alikuwa concerned kwa anaona kwamba kuna kitu inapotea hapa by missing on those slots. So ni stakeholders tu, but fans wameichukua sasa, kila mtu anafanya interpretation yake na fans wote, fans are always right. Hakunako siku yenye utasema fans hawako right. They are always right when they want their way. Yeah.
Tunapomalizia kocheza, je, unadhani kwamba KCSA inastahili kufanya nini mwisho wa siku iweze kuimarisha na kuweka misingi na vilevile kuhakikisha kwamba ina run michuano ya shule ya upili ina transparency way?